Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 90 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Grace Victor Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uamuzi wa serikali kujitoa OGP haujaathiri uendeshaji wa serikali kwa uwazi kwa kuzingatia ukweli kwamba serikali inao utaratibu wa ndani wa kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi wakati wote, kwa kuwa na vyombo na taasisi zilizokasimiwa majukumu ya kusimamia na kufuatilia sera ya uwazi na uwajibikaji. Mfano, TAKUKURU, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi wa Hesabu za Serikali, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Tume ya Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la kujiunga na OGP ni hiari kwa nchi mwanachama na vile vile inaweza kujitoa kwa hiari. Kwa msingi huo, serikali iliamua kujitoa kwa hiari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ngazi ya kimataifa, serikali imeendelea kuwa moja ya nchi zilizoridhia mfumo wa kukaguana wa nchi za Kiafrika APRM, yani African Peer Review Mechanism, ambayo ulianzishwa mwaka 2003 na kamati ya wakuu wa nchi za Kiafrika. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza swali langu halijajibiwa. Naomba niulize maswali mawili kama ifuatavyo. Kama kuna mikataba mbalimbali ambayo tunaridhia katika nchi yetu, na ni nini kilitokea mpaka tukajitoa katika OGP? Swali langu la pili, kama alivyosema kwamba kuna vyombo mbalimbali ambavyo tunavitumia kama alivyoainisha, sasa ni nini kinatufanya tusiridhie katika mikataba hiyo wakati sisi nchi yetu sio kisiwa?
Sasa Mheshimiwa Tendega, mikataba mingine inakuwa lazima nchi ina ushoga. Utakubali nchi ina ushoga? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Grace Tendega kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza la kwa nini tulijitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tayari tupo na mkataba wa Umoja wa Mataifa, yani UPRM, Universal Periodical Review Mechanism, ambayo inafanyiwa review kila baada ya miaka 4, ambayo ni ya Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo tulikuwa kwenye OGP ambayo ni CSO private sector. Kwa hiyo kukawa hakuna sababu.
Mheshimiwa Waziri, una muda kujibu maswali, sio kama unaanza kutoa mada.
Ndio namjibu Mheshimiwa Naibu Spika.
Jibu kwa kifupi.
Kwa sababu tayari Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ipo katika mikataba ya Umoja wa Mataifa kama vile UPRM. Nikienda kwenye swali lake la pili, why tusiridhie? Kama nilivyojibu kwenye swali la kwanza, lakini vile vile kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tuna mekanizmu zetu za ndani ya nchi kama vile Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, tuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tuna mekanizmu nyingi ambazo zinaangalia uwazi na utawala bora. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka uwazi mbele na taasisi zetu na mifumo yetu yote hii itafanya kazi kwa uwazi na uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante kwa majibu mazuri Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Simai.